Yes, ni aje ni vipi mzuka kama kaa, karibu sana kwa Entertainment Story, kwenye story cheche, story ambazo zina trend in and out of Bongo. Karibu sana. Before that, bisha sana kwako ambao umesha subscribe channel yako ya BM36 Media. Kama bado huja subscribe, basi bonyeza neno subscribe and then bonyeza kengele, si ndio? Yes, karibu sana kwa Entertainment Story. And by the way, pia leo nao story ya kwake anaitwa David Adedeji Adeleke almaarufu kama Davido all the way from Nigeria, ambaye ni mwimbaji mashuhuri wa nyimbo za Nigeria, mtunzi wa nyimbo na mtayarishaji wa records, ndio, ambaye amezaliwa Novemba 21 mwaka 1992 huko Atlanta, Georgia nchini Marekani. So siku ya jana aliweza kufunga ndoa na mpenzi wake ambaye anaitwa Chioma Rowland, ambaye wao walikutana chuoni bwana. Walikutana chuoni, mwisho wa siku akaweza kuungana naye, si ndio? So Davido siku ya jana ameweza kufunga ndoa pamoja na mpenzi wake Chioma Rowland, ambayo watu wengi walikuwa wakijiuliza maswali mengi sana kuhusiana na Davido, lini atafunga ndoa, lini atafunga ndoa, na hatimaye sasa siku ya jana wameweza kufunga ndoa yao na hatimaye wameweza kuungana Chioma Rowland pamoja na Davido all the way from Nigeria, ambaye jina lake halisi anaitwa David Adedeji Adeleke. Yes, so siku ya jana ameweza kufunga ndoa kama unavyoshuhudia hapo kwenye picha, lakini pia siku ya jana bana ukoo wake wote ulishiriki bana. Ilikuwa ni shangwe tu kwenye ukoo wa Adeleke, ambapo ndio ukoo wa Davido walikuwa wakisherehekea harusi ya kijana wao bana Davido akiwa na baba yake mdogo ambaye ni gavana wa jimbo la Osun anaitwa Ademola Adeleke, si ndivyo? So jana bwana Davido alipewa gari kali kweli kweli na huyo ambaye ni ndugu yake, ni gavana huyo ambaye ni ndugu yake baba yake mdogo, ambaye alimkabidhi gari kali kweli kweli, ilikuwa imeandikwa Chivido, si ndio? Kama unavyoshuhudia hapo kwenye picha, so alimkabidhi gari hiyo siku hiyo ya jana. Yes, so bisha sana kwake Davido na hatimaye ameweza kuungana. Kama ulikuwa hujui bana, hawa walikutana chuoni bana, kaya hawa wawili hawa ambaye Chioma pamoja na Rory Rand. So umaarufu wake Davido ulianza kuvuma kuanzia mwaka 2011 kupitia dundo lake la Dami Duro, ambaye amekuwa mahiri kwenye midondoko ya Afrobeat na amefanya vitu vingi sana. Ametoa albamu zake kadhaa zikiwemo Omo, Baba Olowo na A Good Time na kushinda tuzo nyingi sana zikiwemo za BET, MTV Africa Music Awards na The Headies. So amefanya kazi nzuri sana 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 sana. Tumpongeze sana Davido kwa kuweza kufanya vitu kama hivyo ambavyo leo hii imeweza kumwezesha kuweza kuwepo hapo, si ndio? Yes, lakini pia mbali na hizo, huyu ni msanii ambaye anajulikana sana kwa juhudi zake ambazo anazifanya, lakini pia ana ushawishi mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. So tumpongeze siku ya jana kwa kuweza kufunga ndoa pamoja na mpenzi wake Chioma Rory Rand. So issue ya hawa bwana, hii issue ilikuwa imeanza hivi, ilianza ku make headline baada ya video moja iliyochapishwa na mchungaji Tobi Adeboyega kutoka nchini Uingereza. Davido alisikika akiwalika, naamini mchungaji huyo alisikika akiwalika watu kwenda harusini. So harusi ikaanza process, hatimaye sasa siku ya jana wameweza kufunga ndoa yao na hatimaye wameweza kuungana sasa, si ndio? Yes, wameweza kuchumbiana. So wamefunga ndoa siku ya jana, si ndio? Baada ya kuchumbiana kwao kuanzia mwaka 2013. Yaani hao walianza kuchumbiana kuanzia mwaka 2013 walipokutana masomoni chuo kikuu cha Babcock kilichopo nchini humo, si ndio? So waliweza kukutana wakaweza kuchumbiana na hatimaye sasa siku ya jana wameweza kufunga pingu ya maisha, si ndio? Na hatimaye sasa Davido sasa hivi ana mke sasa. Tulia sasa Davido, tulia, si ndio? Na bwana guys, tushasikia story pia kuhusiana na Davido, yeye akizungumzia kwamba atakuja kutoa albamu ya mwisho na itakuwa mwisho wa muziki. Sasa hatujajua kama ni kweli hiyo story alizungumza kwamba ni kweli akitoa album ni kweli ataacha tena muziki, sidhani, lakini hizo ndo story ambazo ziko town, lakini hizo ndo story ambazo zilikuwa zikitrendi sana. So big out to Davido pamoja na mpenzi wake ambaye siku ya jana wameweza kufunga ndoa, si ndio?
Yes, mimi ukiniambia ngoma kwake ambayo nakubali ni ile ya kwake ya Davido inaitwa Aye, moja kati ya ngoma kali sana. Isiwe kesi sana. That's the story kutoka kwake David all the way from Nigeria. Ukipenda unaweza kumuita David Adedeji Adeleke. Yes, so bisha sana kwake. Kama unavyoshuhudia hiyo ndinga kali siku ya jana aliweza kukabidhiwa hilo ndinga, si ndio? Yes, imeandikwa Chivido, moja kati ya ndinga kali kweli kweli ambao alipewa na gavana ambaye ni babake mdogo. Yes, aliweza kumkabidhi hilo dinga bana. Da, mwimbaji tajiri duniani au vipi? Mimi naitwa BM 36 au sio? Usiache kusubscribe, turn on notification. Goodbye.